Wakamwagia kwa vichwa vyao, wakaanza kulia na kuomboleza, wakiambia Mungu, tafadhali geuza hii maneno itoke kwa rafiki yetu. Amen.
Amen.
Geuza mambo haya yasiendelee kumpata rafiki yetu. Wakamlilia Mungu, wakainua macho yao juu mbinguni. Wanafanya hivyo kwa ajili ya rafiki yao Ayubu. Ni nani anayeweza kusimama upande wako wakati mambo sio mazuri? Ni nani uliye naye ambaye unasema huyu ni rafiki yangu, wakati kimeumana atasimama pamoja na wewe? Rafiki sio yule atakaye kusema wakati mambo sio mazuri upande wako, sio yule atakayesema kalikuwa kanajifanya, sio yule atakayesema muangalie sasa penye yupo. Ni yule atakayechukua hatua ya kusimama pamoja na wewe, ya kulia pamoja na wewe. Biblia inasema hawa marafiki watatu wa Ayubu walipasua nguo zao, wakachota mchanga, wakajiwekea kwa vichwa, then wakainua sauti zao wakitazama mbinguni kumwambia Mungu aondoe dhiki juu ya Ayubu. Amen.
Amen.
Aondoe dhiki juu ya Ayubu, kile chenye Ayubu alikuwa anakipitia. Rafiki wa kweli atasimama nawe kwenye dhiki. Rafiki wa kweli atakuombea wakati mambo sio mazuri, hata kutoroka, hata songa mbali na wewe. Kuna watu wanaweza jifanya wazuri, kuna watu wanaweza jifanya wangwana wakati mambo tu ni mazuri, lakini kikiumana wanatoroka kusimamia mbali, wanaangalia kwa umbali na kusema alikuwa anajifanya, sasa ameisha, hebu tuone atatoka namna gani katika. Hao sio marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia marafiki watatu wa Ayubu. Kwani Ayubu alikuwa tuna marafiki watatu? Chacha, Ayubu alikuwa tuna marafiki watatu? Hapana, alikuwa na marafiki wengi. Biblia inasema jinsi fedha ilivyo ulinzi na vile hekima ilivyo ulinzi, vivyo hivyo navyo pia fedha ni ulinzi. Naongea na mtu?
Amen.
Ukiwa na fedha utakuwa na marafiki wengi. Mtu ananipata? Kwa maana neno linasema fedha zinapoongezeka walaji nao pia wanafanya nini? Wanaongezeka. Ukiwa na fedha utakuwa na marafiki kibao, hata wengine unashindwa kujua huyu ni wa wapi, wote wamekuja na kukuja. Oh my God. Amen.
Amen.
Mwingine akasema hata kazi ni ya babu yako atakuja. Sasa unashindwa utamuita nani huyu? Oh my God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ni ya babu yako utamuita nani? Oh Jesus. Kwa sababu uko na nini? Na fedha. Ukiwa na pesa watu watakuzunguka wengi, kwa maana najua kuna kitu anapata kutoka kwako. Naongea na mtu? So Ayubu alikuwa na marafiki wengi. Ayubu alikuwa na watu wengi waliokuwa wamemtegemea. Lakini tunapokuja kwa kuangalia marafiki ambao Biblia inataja ni watatu peke yao walioweza kustahimili kusimama na Ayubu kwa dhiki alizokuwa nazo, walioweza kustahimili kusimama na Ayubu wakati mambo hayakuwa mazuri. Naongea na mtu?
Amen.
Kuna watu wakiamua, yani hawa ni watu ambao hawawezi wakakutelekeza, wanakuanga ni rafiki wa kweli. Yesu akasema siwaiti tena watumwa, bali nimewaita rafiki kwa sababu nimewaibia siri za mbinguni. Naongea na mtu? Rafiki ni mtu hata akisikia neno mbaya kwako bado atakuwa tu upande wako. Rafiki ni mtu ambaye hata akishuhudia umekosa ama umefanya makosa bado atakuwa tu upande wako. Kwa maana rafiki aangalii tu makosa, anaangalia uzuri ulio nao, anaangalia kile ulichofanya jana. Amen.
Amen.
Abaki tu akiangalia kwa mabaya, kwa maana mwanadamu ukosea. Naongea na mtu?
Amen.
So rafiki wa kweli habaki upande wa mabaya, anaangalia uzuri wako. Anasema licha amefanya makosa, lakini nikimwangalia ni mtu mzuri, Nikimwangalia jana alinisaidia, nikimwangalia jana alifanya hiki na hiki kwa mwingine. So anaangalia mazuri, lakini mtu ambaye asiye rafiki siku zote anakunyemelea kutafuta tu udhaifu wako, kutafuta tu makosa yako. Hayo ndiye yenye anatafuta tu kila wakati. Amen. Kuwa mtu wa kuangalia uzuri wa mtu, usiangalie tu ubaya wa mtu. Ukianza kutafuta kwa mtu mabaya, hakuna nzuri utapata hata moja. Kuna msemo mwingine unasema ukiangalia chenye kuku inakula utafanya nini? Hautakula kuku. Lakini kuku sio mbaya, ni tamu sana. Lakini ukianza kufuatilia hii kuku inakulanga nini, inakula nini, hakika utasema siwezi ikula tena. Amen. So kuwa mtu wa kubaki upande wa mazuri, usiwe tu mtu wa kutafuta mabaya, kwa maana ukitafuta mabaya kwa mwanadamu hautayakosa, utayapata mengi mno. Naongea na mtu. Tafuta mazuri kwa mwenzako, tafuta mazuri kwa mke wako, tafuta mazuri kwa mume wako, tafuta mazuri kwa marafiki zako. Usiwe mtu wa kutafuta mabaya peke yake. Na simama upande wa mtu wakati mambo sio mazuri kwake, simama na yeye ili uwe rafiki wa kweli. Kwa maana tunaona marafiki wote ambao Ayubu alikuwa nao, Biblia inatupea tu watatu peke yao. Kuna uwezekano pengine wewe unajidanganya uko na marafiki, wakati kitaumana, kumbe unaweza baki peke yako. Naongea na mtu. Unaweza baki peke yako ukakosa rafiki, ukakosa mtu hata wa kukupigia tu simu kukuuliza unaendeleaje, hata tu wa kukutembelea aseme wacha niende nione tu huyu anaendelea namna gani, ukakosa kwa sababu mambo sio mazuri. Mpaka ushangae wakati mambo yalikuwa mazuri, mbona waliishi kunizunguka, mbona waliishi kunitembelea, sasa kimeumana, hakuna mtu. Amen. Biblia inasema marafiki watatu wa Ayubu wakaamua tufunge safari. Hebu twende tuone ndugu yetu anapitia nini, twende tuone rafiki yetu anapitia nini. Na walipofika kule wakamwangalia kwa umbali, Biblia inasema wakakosa kumtambua. Inamaanisha hali yake ilikuwa mbaya. Amen.
Amen.
Hali yake ilikuwa mbaya. Hata Biblia ituambiwa hakumuuliza unaendeleaje. Unajua ukienda kuona mgonjwa unamuuliza, hey, leo unaendeleaje, unajisikiaje kwa saa hii? Lakini Biblia inatuambia hata hawakumuuliza hayo maneno. Walipomuona tu wakashindwa kumtambua, wakasema huyu ndio Ayubu ambaye tumeishi kuona hizi siku zote. Wakapasua mavazi yao. Amen.
Amen.
Wakapasua mavazi yao, wakabeba ule uchungu ambao Ayubu alikuwa nao, wakapasua mavazi yao na wakachota mchanga wakajimwagia. Hawakuangalia heshima zao, hawakuangalia vyeo vyao. Nataka nikuambie, Ayubu alikuwa tajiri, hakukuwa maskini. Ingelikuwa ni leo marafiki wenye wangeenda kumtembelea ni watu wangetoka kwa magari mazito. Amen.
Amen.
Kwa maana alikuwa tajiri. Ni watu ambao walikuwa na uwezo, lakini hawakuangalia heshima zao, hawakuangalia mavazi yenye wamevaa ni ya bei. Biblia inatuambia walipasua mavazi yao na wakachota mchanga wakajimwagia. Then wakaanza kumuomba Mungu ili akipenda ageuze mateso na dhiki ya Ayubu. Amen.
Amen.
Wakamuomba Mungu, wakaambia Mungu maneno mazito juu ya Ayubu. Hata hatujui kama Ayubu aliwaona ama hakuwaona, lakini Biblia inatuambia walipomuona wakashindwa kumtambua, wakapasua mavazi yao, wakaona hii imekuwa mbaya, hakika hii siyo ya kustahimili. Wakasimama na Ayubu kwenye pengo. Kuwa mtu ambaye hautakata tamaa, kuwa mtu ambaye utakata tamaa na yule ambaye unamuita rafiki, kuwa mtu ambaye utaamini watu wengine. Hata wengine wanaposonga mbali, wewe unasema mimi sitasonga mbali. Hata mambo inapoharibika kiwango gani, kwa maana hujui kesho itakuwa namna gani. Naongea na mtu.
Amen.
Usiwe mtu wa kupiga makofi wakati watu wengine wanapitia dhiki. Usiwe mtu wa kushangilia wakati watu wengine wanateseka. Hata kama ni maadui zako, waombee mema. Mtu ananipata?
Amen.
Waombee mambo mazuri, usiende na kujivuna na kusema haleluya, leo Mungu amewacharaza. Hapana. Naongea na mtu.
Amen.
Waombee baraka Yesu akasema, ombea adui yako mema. Mtananipata? Mmesikia akisema ya kwamba mpende anayekupenda na umchukia, lakini mimi nimekuja kuwaambia wapendeni hata wale wanaowaudhi ama wale wanaowatendea mabaya. Mtananipata? Nani unayeita rafiki? Rafiki wa kweli wakati wa dhiki atasimama na wewe. Rafiki wa kweli hata kuacha peke yako eti kwa sababu mambo sio mazuri. Naongea na mtu? Mambo haya imeshinda watu wengi. Wanadamu wanapenda.